Kutoka pande za Bongo. We got Calisaha today, man. So nataka nikuchane kwamba hii interview amefanya na E News before Friday Night Live, yo, na kitu ambacho alikizungumza Calisaha alisema kwamba yeah, for now kufulia ni jambo fulani hivi ambalo haliwezi kutokea kwa sababu analelewa na majimama kwa sababu pia mbishi zake zote zinaenda poa, so haoni tatizo lolote lile. Then watu wanakuwa wanazungumza mtaani kwamba Calisaha 1 2 3 hana kitu, Calisaha amefua and stuff like that. So kama jinsi ambavyo watu wanazungumza mtaani, basi anasema kwamba hey, it's not real. Umeona eh? Kwamba sasa hivi maisha yake yamenyoka. No, michongo yote inakwenda, lakini pia kuna backup kubwa kutoka kwa mama ya mjini anamlea fresh yani. Umeona eh? That's Calisaha kupitia E News. Yeah.
Sema kwamba umefulia.
Nimefulia vipi? Nimefulia kwenye nini?
Kwa nini unastaafu?
Nimefulia kwenye nini?
Huvai vizuri. Siku hizi ni kifua wazi tu, unatunisha misuli tu.
Babu, mimi nipo kwenye industry na biashara zangu, nina duka, nina nini, na nafuliaje hivi? Na majimama na vitu kibao. Na wewe hivi kufulia haiwezekani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Swala la kufulia mimi haliwezekani. Yaani mimi naacha kwa sababu nakuwa nafanya na kufanya vitu vikubwa zaidi, sio kwamba nafanya labda nafulia wewe. Kwa sababu mimi nikitokea kwenye casting zao. Nikitokea kwenye casting zao wamekaa wale ngedele wote wamepangana pangana. Nikitokea mimi wote wale wanaambiwa pisheni, tunaomba Calisaha.
Wewe Ben Breaker ushawahi kukutana naye?
Sasa unajua oh, nyinyi wana hiyo mtu mdogo dogo anawalipa nini mumpe promo rafiki?
Hapana, ushawahi kuwasiliana naye? Mimi nataka kufahamu kwa nini amekuwa mara nyingi ana Calisaha Calisaha.
Oh, hao wanamlipa nini mumpe promo rafiki? Kwa sababu anajua. Kwa nini wewe unafikiri kwa nini eti Ben Breaker kae sasa hivi anamwongelea katika Calisaha? Kwa sababu anajua Calisaha ndo shuti. Mimi ndo mtu pekee na inspire hao ngedele wote wa chini.
Ndio hivi vingasti.
Sio ngedele wote unaona wewe wote. Wote baba yao Calisaha. Na waulize wanakwambia lifestyle yangu. Kwanza modo pekee ambaye na verification Instagram. Kabla hataki na Hamisa. Pata picha yani kwamba let's say yani unaweza ukataja list nyingine kwenye wababe kwenye vitu fulani fulani. Naambia mbwa wanyoke. Ndio modo pekee na verification. Alafu si fake maisha, naishi real na inspire vijana wote. Wakina
Kile chuo chako cha modo kimeishia wapi?
babu, mimi ni modo pekee ambaye nafanya special appearance, nalipo hela milioni 3-4 kama msanii, special appearance. Simbi, si dance, si fanya story movies na nini. Mpaka leo. Dada zao heshima yangu wanajua. Kaka zao heshima yao wanajua.
Ushapita nao.
We. Hivi wewe kweli hivi kweli
Calisaha, kwa hiyo kile chuo kimeenda wapi?
tuza nini?
Kile ambacho ulisema utafungua eti cha mamodo. Mimi kaniambia Ben Breaker kwamba ulishasema unafungua chuo cha mamodo.
Sasa si mipango. Kuna maana mtu anataka kuanza kunipeleka mbele kwenye mipango yangu. Ni mipango yangu, sasa mtu asinipeleke mbele sema mimi kuanza kupanga vitu ambavyo eti yeye anataka kunipeleka mimi mbele niseme kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo ni mipango yangu, siwezi kuongelea mipango yangu mingine. Lakini hao vijana wanajua kabisa kwamba mimi nikimjibu nitampa shuti. Kesho ukienda kwenye interview, of course huwezi kuandika eti wewe ngedele gani sijui kafanya kile, utasema tu kwamba Calisaha adisiwa na ngedele fulani, kwa sababu wanajua bila ile title pale juu hakuna kitu chochote. Hata huyo kaka yao mkubwa Dax, interview yake amerudi kwenye trend baada ya kumuongelea Calisaha. Hamna mtu alikuwa anamjua Dax. Kapata interview kubwa baada ya kumuongelea Calisaha.
Okay man, ukikutana na hiyo story ya maji mama, yeah, kumpa shavu na kumpa tag Calisaha, lakini pia ni kama vile amemshushia, ni kama vile amemshade Nice Ben Breaker. Anasema kwamba sasa hivi Dane yuko on top na Tanzania kuna mamodo hawa wawili tu, anamzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na yeye mwenyewe Calisaha Dane. Lakini pia kubwa zaidi alilolisema ni kwamba hata Dax Cruz wakati anataka kurudi Dane alizungumziwa na Calisaha, ndio maana akapata tag.
Yaani hivi kweli mshikaji wangu wewe umenipiga mimi simu, umenisimamisha barabarani kweli kuongelea hizo takataka kweli.
Ben Breaker modo mwenzio yule.
Yaani hivi kweli hebu da umenikosa sana heshima mshikaji wangu, sikufichi.
Yule si modo lakini.
Yaani kweli mimi yani unaongea na Calisaha afu unanitaja hizo takataka au uchafu. Hivi kweli wewe, hivi kweli mimi nina hadhi ya kuanza hata kuongelea huo uchafu kweli? Kweli kweli hivi. Hivi hata ngoja tumuulize mtu. Mami. Mambo? Unamjua Ben Breaker? Ah, kana unataja uchafu. Yaani vitu vingine haviwezekani. Yaani kweli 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 mimi nianze kukaa kuongelea Ben Breaker. No, it's wasting my time. No. That's too cheap man. Yaani si so hata kwenye level zangu.
I thought umenipigia simu kuna kitu cha msingi cha kuongea kwamba labda
Baada ya kuona interview yako akasema kwamba yule mshikaji ni kwamba amefulia kufeki, maana alisema anakuja na chuo cha mamodo hajaleta, alisema hivi, yani vitu vingi ana fake, ndio maana sasa hivi ameona tu akaushe.
wewe unavyoniona mimi nimefulia au napanda chati kila siku.
Mimi naona na hari hapa mzee.
Sasa nafulia. Hawa vijana wadogo sana wanataka kushindana na mimi kabisa, hawawezi. Kwenye kila industry, kwenye kila category ya entertainment kuna mabingwa wao. Sitaki kutaja majina kwenye muziki, kwenye movie, kwenye nini, kwenye nini. Ukija kwenye fashion utamtaja Hamisa kwa wanawake, kwa wanaume utamtaja Calisaha. Nimemaliza na wewe, achana na mimi.
Tumwambieje ujumbe wake?
Babu, achana na mimi. Siwezi kuongea uchafu. Sasa mimi naanza kujibu uchafu afu nimefunga kweli, natoa somo yangu bure. Meusho. Alafu next time Tina, nakuheshimu sana, unajua wewe mshikaji wangu kitambo.
Akinoma.
Tabia za kunipiga piga simu unafanya nitafaki meusho.
Sasa sikadi umedisiwa mzee.
Asante, kuna vitu vingine unaviangalia wewe kwa sababu wewe huwezi kitu kinakuja tu afu unapandisha vitu vingine wewe unavichuja. Hivi kweli mimi kweli nikae kwenye
Sasa si nimetumwa mzee, afu mimi nafanya kazi sasa nitakuwa hapa ushikaji niliweka hapa.
siwezi mimi kukaa eti kuongelea kuna watu unaweza nikajibu at least Dax kidogo mtu at least sasa nikajibu. Hata kuna basi bwana labda kuna Brown au nani at least.
Brown si nasikia umemtengeneza tengeneza ndo naye akapata maji mama.
No, Brown ni mwanangu.
Yaani ulimpa uji mama.
Sitaki kuleta hapo watu.
Akasema mwenzio.
Poa, ni mwanangu yule, tuko wote, yani mshikaji wangu sana, au sio? At least basi angalau kusema okay, level hii na level hii. Asa mbona maji mama wewe hapati? Haumuoni? Kwa sababu unajua ni takataka, ni uchafu. Wewe unafikiri hata wanawake wenyewe wanaangalia mtu akuonaye kwamba huyu unawavutia, uko attractive kidogo, una vitu fulani fulani. Sasa uchafu ule wataupeleka wapi ule uchafu? Mtu anatembea tuna vitana muda wote kuchana nywele. Alafu anataka kubata na Calisaha, unawezaje? Ili jitu ile hata ieleweke, jitu liko namna gani adui hili, unaliwezea wapi?
Lakini kuchana kwamba kupitia akaunti ya Instagram ya Calisaha amepost kuomba msamaha kwa mashabiki wote, lakini pia ameomba radhi kwa kile ambacho kilitokea kwenye show ya Friday Night Live. Anasema kwamba alipanic pale, lakini pia maneno ambayo alizungumza yalikuwa si rafiki kwa mashabiki wa kiwanda cha burudani, haswa models pamoja na whatever man. So ameomba msamaha kiujumla na amesema kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kujirudia tena kutokana na vile ambavyo ilikuwa. Lakini pia mpaka E News inakwenda hewani hatukufanikiwa kumpata Ben Breaker kuzungumza kitu chochote kuhusiana na issue ambayo ilitokea kwenye Friday Night Live between yeye pamoja na Calisaha.